Wakakomba pesa zote. Siku moja nilikuwa nahubiri Tanzania, nikamwambia wakati mwingine malaya muage na huruma kwa mbali. Kweli mnaishi kwa njia hiyo, lakini muage na kahuruma kabisa. Sasa mtu unachukua mshahara wa mtu wote, wakati unajua ana mke, ana watoto, analipa kodi ya nyumba, anasomesha. Basi angalau sema nipe robo, hiyo nyingine peleka nyumbani. Muage na kahuruma kwa mbali, kwamba sasa we unanipa zote hizi 30,000, wakati ndio mshahara wako. Mke wako atapata nini? Yeye ndo anakufulia, yeye ndo anakupikia, yeye ndo anakulea watoto. Mimi ni mkora tu, jambazi. Kwa hiyo nipe kiasi, usinipelekee zote. Lakini malaya hawana huruma. Yeye anachukua zote, alafu tena anamwambia hazitoshi, jambazi wewe. Hazitoshi, huyu sio mumeo. Unamuibia. Kwa hiyo wakati mwingine kuweni na kahuruma kwa mbali. Hamwezi kabisa kuwa na kaubinadamu kwamba uliniambia unalipwa 30,000. Sasa mbona umenipa zote? Aliyefua nguo ataambulia nini? Sura, unashangaa mama anachukua moja anaweka hapo. Anachukua, unajiuliza anahesabu? Kwani anafulia hela? Kwani anahesabu? Hahesabu, anafanya msako. Ana search. Anaambulia tiketi za matatu. Ndio zilibaki kwenye trouser. Jamani, wanaume wakati mwingine bakizaga ho, yani mia wekaga 200, yani jifanye kama umezisahau ili mwenzio anapofua atiwe moyo. Baada ya kumaliza kufua aagize soda, aagize pork, aagize vitu ina yeye afarijike. Kesho atakuuliza zingine zipo za kufua, maana angalau amekuta kidogo kwenye trouser. Wa mama unaokotaga kweli kwenye trouser ya mume wako kweli? Unaokotaga kweli? Kuna kitu au unakutaga vimesahauliwa mule kweli? Au jamaa anasafisha kabisa? Kama umekaa karibu na mwanaume mwangalie macho yake kama anabakizaga. Maana macho huwa body language inaongea. Ndio maana kuna wakati mnakuta uliweka nguo akufulie ameziacha. Unajiuliza, we niliweka nguo hapa sasa, oh, nilisahau, oh. Kitu gani kimkumbushe? Lakini angekuwa na okota okota, yani hata usisubiri kwamba mwambie. We ukizikusanya tu utasikia za kufua. Baadaye. Maana najua there is something. Hai. Sasa malaya wanasafisha kila kitu. Kuweni na huruma. Hao ni waume za watu. Kweli umemuokota, maana akili zake hazina akili. Lakini sasa msaidie. Kweli kabisa umemkamata mpaka na sahau na familia yake. Maana tulisema Mgerasi aliondoka nyumbani akaenda kulala makaburini. Kweli wewe mama, kwako ndio makaburi ya mume wa mtu. Kweli ameacha nyumbani kwake analala kwako ndio makaburi. Maana akili zimekamatwa. Lakini sasa wewe zile ambaye zimebaki kidogo, msaidie huyu. Ndio maana ametoka nyumbani kwake anakaa kwako. Maana kwako ndio makaburini ambako wanaume wanafia. Ndio makaburini. Msaidie sasa. Naongea haya, najua kuokoka umekataa, lakini sasa hela za watu nazo basi punguza.
Punguza angalau na wao wayaweze maisha. Amen. Sasa huyu jamaa kaangukia mikononi mwa hao wembe mkali, wasio na huruma, wakara zote, akabaki mtupu. Na hawa viumbe wakisha kukomba kila kitu wanakutafuna kama bigiji. Ukiisha utamu wanakutema, hawana habari na wewe. Biblia imeweka wazi, inasema hakuna mtu aliyekuwa na habari naye. Unajua, ndio maana nawaambiaga watu mnanibishia tu. Nawaambia upendo wa agape anao Mungu tu na mama yako. Lakini wengine wote hawa wana upendo. Ule mwingine mnasema wa Filo? Filo nini? Fileo. Na ule mwingine wa Erois. Kwa hiyo upendo wa kweli anao Mungu na mama yako. Hao wengine kama huna chochote wanakusahau. Wengine wanadelete mpaka namba. Nafikiri simu zingekuwepo wakati ule, kuna watu walianza kufuta simu zake, walianza kufuta. Maana hana kitu. Viumbe hawa wanataka mkono wako uwe na mchuzi. Ndio maana nisema juzi hapo wanataka kunigombanisha na watu wanaogombea urais hapa Kenya. Nikasema duniani hakuna heshima ya bure. Yaani ukitaka heshima koma. Uwe na kitu mkononi hivi hivi, atakupenda mama yako na Mungu. Hawa wanadamu hawa, yaani usipokuwa na chochote heshima yako inaisha. Huyu jamaa alipoishiwa kila kitu, hakuna aliyekuwa na mjali. Anajaribu kujikomba, watu hawakombeki. Mnafahamu kujikomba, kujipembeleza, kujipendekeza. Lakini hakuna mtu aliyeshughulika naye, maana hana kitu. Ndio maana siku moja nikasema, ukiwa na kitu kwenye jamii tunayoishi, hata heshima unapewa. Ndio, wewe angalia kwenye msiba wenu, ukitokea msiba, wasio na hela ndio wanaopasua kuni. Wewe fuatilia kwenye misiba yote, mnazifahamu kuni, firewood. Yaani kama huna hela utapewa shoka upasue. Mwenye hela kwenye ukoo hagusi shoka. Akigusa wananyang'anya. Akishika shoka utasikia hey, we utajikata. Wanamuita asiye na hela. Johnny, unamwangalia hapa nani yako? Shika pasua mara moja. Yaani wasio na hela ndio wanaopasua kuni. Mama, kama huna hela utapewa plastiki ukachote maji. Mwenye hela akishika plastiki, we utapasua plastiki na watu, we utaanguka. Eti ataanguka yeye. Utafikiria kichwa chake ndio kimekaa kama nyundo. Hakiwezi kuweka plastiki, hakiwezi kushikani. Wale wasio na hela ndio wanaotafutwa. Mgeni akifika, kuku hakimbizi mwenye hela. Anayekimbiza ni yule asiye na hela. Utasikia we, hey, fukuza kuku. Mwangalie jirani yako, mwambie tafuta hela upewe heshima. Vinginevyo utapasua kuni mpaka uitikabe, utachota maji mpaka ukome, utafanya vitu mbalimbali kwa sababu huna hela. Huyu jamaa heshima ikaisha. Hela zilipoisha na heshima kwisha, hakuna aliyemjali. Sasa akili ikawa imekamatwa. Kwa sababu hapa wiki hii tunazungumza habari za akili. Kwa sababu akili zingekuwepo angesema nimeishiwa kila kitu, lakini kwa baba kuna kila kitu. Kwa nini nife njaa? Akaanza kuona aibu. Unajua wakati anaondoka kwao, inaonekana aliondoka kwa mbwembwe. Aliondoka kwa mbwembwe kwamba sasa naenda Nairobi, naenda Nairobi. Nikirudi mtanisahau. Nikirudi na kafika Nairobi, kapigika. Kurudi kijijini anaona aibu.
Ndio maana mnaona kuna watu wako Nairobi wanalala kwenye madaraja, wanalala kwenye makorido, wamelala. Unamuuliza kijijini kwenu sikupo? Anaogopa, anarudije? Aliondoka kwa mbwembwe, walimsindikiza kwa stage, akapanda gari kwa mbwembwe, anawapungia mkono, see you then. Mambo yamempiga, anaogopa na kurudi kijijini. Aibu. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kwenda kijijini kwenu unakumbuka? Wengine wako hapa Athi River, kwao wanafiwa, haendi. Wanaugua, haendi. Sio kwamba hana huruma, anaendaje? Mikwara aliondoka nayo kule, mbwembwe alizoondoka nazo kule, ma vocabularies aliyotamka wakati anaondoka, alafu leo kapigika. Wanamwambia kuna msiba, anasema nawaombea. We, wamekwambia wanaumwa? Nenda kashiriki msiba, peleka vitu. We si unakaa Athi River hapa? Wakikupigia kwenye simu unaongea kama umetoka Ulaya juzi. Oh, hamani, oh. Kumbe huna kitu. Jamaa kapigwa. Kila mmoja akawa anamuona takataka. Mwisho akakutana na bwana mmoja. Ukisoma ile mistari inayoendelea kule mbele, akasema, baba, unaweza ukanisevu, yani maisha magumu hapa. Akasema, na shamba la nguruwe. Nimefuga nguruwe, kama unaweza ukaenda kunisaidia kulisha, sawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa mtu mkubwa kwenye nchi ile, mtoto wa bilionea, baba yake ameajiri vibarua na vibarua, ana mifugo na mifugo. Hii sasa ameisha, anaenda kulisha nguruwe. Na amefika pale, shetani akikunyanyasa utanyanyasika kweli. Amefika pale, chakula chenyewe hana. Jamaa amemwambia nitakuwa nakulipa mwisho wa mwezi. Sasa na Biblia inatuonyesha kama hakupewa chakula, kwa sababu alianza kutamani na maganda ya nguruwe. Yaani yale vile vyakula vya nguruwe, si mnafahamu nguruwe? Vyakula vya nguruwe ndo akawa na tamani. Uliwahi kuwaona watu wakilisha nguruwe sausage? Uliwahi kuona watu wakilisha nguruwe pilau? Uliwahi kuona watu wanasonga ugali sima wanalisha nguruwe? Siku zote nguruwe anakula masalia, makombo, viporo na maganda ya ndizi, ya maembe ndio yanakusanya na pewa nguruwe. Sasa jamaa anatamani maganda. Maana maembe yameliwa na wenye hela. Ndizi zimeliwa na wenye hela. Yaani vyakula moto vimeliwa na wenye hela. Viporo na maganda wanapelekewa nguruwe, wanamwambia lisha nguruwe, yeye mwenyewe anasema na mimi mwenyewe natamani. Yaani shetani akikuondoa kwenye uwepo wa Mungu akakuweka nchi ya mbali, utakula na maganda ya nguruwe. Wewe hujawahi kuona mtu mzima kabisa na elimu yake anakula maganda ya nguruwe? Unakuta kashika sigara lake. Unamuuliza, unakula sigara? Umeenda shule? Eh. Shuleni walikwambia kuna makundi mangapi ya vyakula? Kuna kujenga mwili, kulinda, kutia nguvu, kunini. Na hiyo unakula iko kwenye fungu lipi kati ya hayo? Inalinda, inatia nguvu, inafanya nani tu, nani mchezo tu. Sasa wewe Mwafrika mwenye maisha magumu. Unajua walioanzisha sigara ndio maana zilianza na jina la Sportman. Yaani zilikuwa michezo ya wanaume kupoteza hela. Sasa wewe Mwafrika mrara hoi unajiunga kwenye michezo ya kupoteza hela, unazo. Matokeo yake badala ya kupoteza hela, hata hizo hela huna. Unaanza kupiga pafu ya uvute kutoka kwa sigara ya mwenzako. Amevuta hivi, hey, pafu moja, hey, nipige mara moja, mara moja. Wenzio walisema ya kupoteza hela, wewe hata hela huna, unaenda kulamba mate ya wenzako. Alafu unakula kitu ambacho kiukweli ni maganda ya nguruwe. Wengi mmesoma shule, mmesoma kabisa. Unajua siku moja Pastor Tumaini niliwaambia watu, Mungu wetu ni Mungu fundi stadi. Kila kitu alichokiweka kwenye mwili wa binadamu kina sababu, na alikipangia kazi ya kufanya. Kila kitu alijua huyu kiumbe anatakiwa kula, akaweka mdomo, akaweka utumbo, vikifanya kazi akaweka. Kwani nimesemaje? Kaka yangu, wananisingizia mengine ambayo sijasema. Si umewaona? Mimi nimesema Mungu alijua mwanadamu atakula nini? Chakula, akaweka mashine. Ikisaga inapeleka. Zikimaliza kazi, alijua huyu mwanadamu atakunywa maji. Ukishakunywa kuna mfuko wake, ina supply kwenye mishipa maji kupoza damu. Yakishafanya kazi yale masalia. Sasa kama Mungu angejua tutakula moshi, unataka kuniambia Mungu ni msahaulifu, alisahau kuweka exhaust? Unataka kuniambia Mungu alisahau kuweka exhaust ya kutolea moshi? Yaani sehemu ya kutolea masalia ya chakula aliweka, masalia ya maji aliweka. Sasa masalia ya moshi yatokee wapi? Mnataka kuniambia alisahau exhaust? Maana yake kwenye uumbaji sigara haimo, moshi kwenye mwili wa binadamu haumo. Mtengeneza gari alijua ikiunguruma inatoa moshi, kaweka exhaust. Mtengeneza train alijua inatoa moshi, kaweka exhaust. Mtengeneza sijui nini hapo, hilo linaunguruma hapo, lina exhaust yake. Kila chenye kufua moshi kinawekea exhaust. Sasa mwanadamu huna. Ndio maana mtu anavuta hapo hapo, anatoa hapo hapo, maana haina kwa kwenda. Kule haina mlango wa kutokea. Ndio maana mtu anavuta hapo hapo, anapuliza hapo hapo, alafu mlivyo na kejeli mnaanza kutolea na kwenye pua. Wakati Biblia imeweka wazi kwamba alipomuumba mwanadamu alipulizia pumzi yake. Jamani, yani kuna watu wengine tunatamani kama Mungu angeturuhusu tuwe tunaokoa watu kwa nguvu, tungetafuta kamba, tungeenda kutafuta wale mabouncer. Tukikukuta tunavuta sigara, kamata tupa kwa Yesu. Tukikuta tunakunywa machang'aa, tupa kwa Yesu. Lakini sasa mna bahati, alisema kila mtu amue yeye mwenyewe. Hiyo ndio bahati yenu. Wengine tungeenda Pastor Tumaini, Hamana, tungekuwa tunaenda kufanya mazoezi gym. Unanyanyua mavyuma ili ukimkuta mtu bouncer bouncer hajaokoka unamnyenyuka naye. Lakini sasa mmeambiwa kila mtu achague. Hata huyu jamaa wakati anateseka na maganda ya nguruwe alichagua. Anateswa, anatamani maganda. Unajua shetani akikukamata utamwacha mke wako mrembo, utaanza kutamani wanawake ambao hata watu wanasema jamani, yaani huyu amemwacha mke wake yule mrembo mzuri mnono, anaenda anatamani huyu. Ndio shetani akikukamata utatamani maganda. Kuna jamaa mmoja alifumaniwa. Mnafahamu kufumaniwa? Alikutwa na bibi ya mtu, alafu watu wakamkamata. Yule mwenye bibi yake akasema, bibi yangu mwenye huyu na yeye ni maraya tu, we nipe hela kidogo yaishi. Akamlipa yakaisha. Lakini huyu jamaa alihama mji, kahama city ile. Wanamuuliza kwa nini? Anasema sio kwamba naona aibu kufumaniwa, lakini niliyefumaniwa naye. Unajua kuna wakati mtu anafumaniwa, wanaume wenzake wanamtetea. Wanasema hapo lazima uzalendo ungemshinda. Jamani, kwa kweli Mungu aliumba jamani, tusimlaumu sana. Mungu aliumba, kwa kweli uzalendo ulimshinda. Yaani kuna wanaume wanakutetea, wanasema kweli kifaa hicho. Hey.
Yaani mpaka wanaume wanakutetea kwamba jembe, usijisikie vibaya, hata sisi wenyewe tungepita naye, yuko vizuri. Yaani wanaume wenzake wanamtetea. Hey, kuna wanaume mpaka wanaume wenzake wanasema wewe, yaani unamwacha mke wako wa maana, unatamani huyu. Yule jamaa alihama city. Yaani kila mmoja anamzomea yule aliyefumaniwa naye ni maganda ya nguruwe. Yaani kamama ka siwezi huwezi kusema wa hovyo, maana Mungu akumba watu wa hovyo, lakini nasema tu kwamba alikuwa si viwango navyo tunazidiana. Kwani Biblia haijasema si kulikuwa na Lea na Raheli? Imesema wazi fulani alikuwa mzuri, huyu mwingine alikuwa na makengeza. Kwa hiyo na yule bwana aliyetaka kunani akasema, mimi sikutaka huyu, ulitaka nani? Mzuri huyu. Wakasema miaka 7. Kwa hiyo duniani kuna kuzidiana jamani. Wote waliumbwa na Mungu, lakini Mungu mwenyewe ametofautisha. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani vijana. Nikasema wakati mwingine kuwa handsome ni kisu chako mwenyewe. Ndio. Yaani ukiwa mzuri ni kisu chako mwenyewe. Sisi wengine, si mnatuona sisi wengine tuna sura za utafikiri tunapigana mabondia. Yaani wengine tuna sura mbaya mbaya, lakini tuna advantage. Hakuna mabibi wanaotusumbua sumbua, hakuna madada wanaosema hey, nani atembee na Mgogo, hey. Ndo nimepona sasa, ndo nimepona. Pia kuwa na sura mbaya, shukuru Mungu anakuokoa. Anakuokoa kwa sababu hao mahandsome wanapata tabu, wanajaribiwa, wanatafutwa. Wanafikiri nikipita mimi na Tumaini, nani atakayejaribiwa? Si Tumaini. Tumaini ndio wataomba namba, Tumaini ndio watakuwa namsumbua kumpigia mara kwa mara, Tumaini ndio watakuwa namuuliza umeoa, are you married? Umeoa? Unasema nimeoa, lakini ndoa iko sawa. Yaani wanatamani wa take position. Kwa nini? Kako smart, ka handsome. Lakini sisi wengine misura hii inatusaidia. Amen. Mimi sijuti kuwa na sura mbaya. Nasema Mungu ubarikiwe. Nimepunguziwa majaribu. Ndio maana nawaambiaga wamama, usipende kuolewa na mwanaume handsome. Utakuwa unateseka kila siku. Kila siku unahisi kuibiwa tu. Unafikiri mke wa mtumishi wa Mungu, si hata anapiga simu mara kwa mara. Uko wapi? Nitumie picha. Nipige WhatsApp. Lele analinda ka handsome boy kake. Anajua wataniibia. Lakini mimi hata siponipigia siku nzima nasema tu sikile parangu lipo. Sikile parangu hakuna atakayeniibia, liko sawa. Haleluya. Si mnakumbuka nilivyosema? Kuna klipu moja natembea mtandaoni. Nilisema kuoa mwanamke mrembo, mnono, aliye sawa ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya primary ambayo haina fence. Hivi ukilima miwa karibu na shule ya primary ambayo haina fence, usalama wa miwa yako ukoje? Si mtakula wongi? Ndio. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome ni sawa na kupanda bustani. Mnafahamu bustani? Bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Mnazifahamu bata? Ukipanda mboga karibu na bata, usalama wa mboga ukoje?